Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Nina uhakika asubuhi ya leo Mungu atakugusa. We ambaye unaumwa, we ambaye una aibu, we ambaye una huzuni, we ambaye pia umebarikiwa, asubuhi ya leo ninayo habari njema kwa ajili yako. Nataka nieleze nguvu iliyo katika jina la Yesu. Oh, ni habari njema kwako kwa sababu nimeiona neema kubwa ya Mungu katika maisha yangu. Na nataka asubuhi ya leo nikuambukize hiyo neema. Mko watu wengi mko ukijiuliza maswali. Hivi kuna utofauti gani wa wokovu na dini ya kawaida? Mtu anapookoka kunakuwa na transformation, kunakuwa na hali ya kubadilishwa, kubadilishwa katika roho, si katika mwili. Kuna huu mwili na kuna roho. Mwili una mahitaji yake na roho ina mahitaji yake. Asubuhi ya leo nataka niongee habari za nguvu iliyo katika jina la Yesu na namna inavyoweza kukutoa wewe katika shida na roho ya kutokuamini. Tutasoma maandiko matakatifu. Mtume Paulo alikuwa anawaandikia Wakolosai. Wakolosai 2:9 mpaka 10. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Baba. Asubuhi ya leo nahubiri kwa habari ya nguvu iliyo katika jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina ambalo tulikirimiwa. Mungu Baba mwenyewe alimwadhimisha mno, alimpa mamlaka, uweza, nguvu ya ajabu inayookoa, inayobariki, inayobadilisha maisha, inayobadilisha situations ambayo sayansi imeshindwa, ambayo elimu imeshindwa, ambayo uganga umeshindwa, ambayo mizimu imeshindwa. Lakini nguvu iliyo katika jina la Yesu inaweza kukusaidia na ikabadilisha kabisa historia ya maisha yako, na ile hali mbovu ambayo unaiona katika maisha yako ikaondoka. Anasema alimkirimia jina, na kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Goti ni ulimwengu wa giza. Nguvu yoyote ambayo iko kinyume na Mungu ipige magoti kwenye maisha yako. Na inawezekana, mtu wa Mungu unayenisikiza asubuhi ya leo. Nasema vitu vyote vya mbinguni na vya duniani. Tunajua Mungu Baba aliumba mbingu na nchi, na tumepewa ulimwengu sisi tuweze kutawala. Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe, kutawala kunahitaji nguvu. Watawala wote wana nguvu. Ni nguvu gani ambayo wewe unaitumikia? Na kama ulikuwa nayo nguvu ya Mungu ikashuka, nitakuombea asubuhi ya leo neema ya Mungu irudi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pia katika kile kitabu cha Waefeso 1:21, neno la Mungu linasema juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali na ule ujao pia. Nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu utakuwezesha wewe kutawala, si tu hapa na ulimwengu ujao. Maanake utakuwa na uzima wa milele. Kuna vitu vingi mtu wa Mungu unavitafuta katika mwili, viko katika roho. Anasema juu sana, iko mamlaka ya Mungu ambayo iko juu sana kuliko falme za giza, kuliko mizimu, kuliko mateso, kuliko mahangaiko, ambayo inaweza kukutoa wewe hapo ulipo na ukajikuta kwenye hali nyingine kabisa. Anasema mamlaka na nguvu juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani. Maana yake nguvu ya jina la Yesu inatiisha vitu vyote chini ya miguu ya Mungu. Bwana asifiwe. Yaani we unapokubali hiyo nguvu ya Mungu ingie kwenye maisha yako kupitia lile jina tulilokirimiwa na Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, usultani, falme, mamlaka zote, mateso yote, magonjwa yote, mahangaiko yote, hofu yote na mashaka yote vinakuwa chini ya jina la Yesu, chini ya hiyo mamlaka. Anasema si tu kwa ulimwengu huu, bali hata ule ujao. Manake wewe utauona uzima wa milele. Waebrania 1:3 Hadi 4 anasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana Mungu. Mtume wa Yesu kwa maungamo anasema aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka kama Musa alivyokuwa. Tusoma mstari wa 4 anasema, kwa maana huyo amehesabiwa na amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima na zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote hivyo ni Mungu. Mungu ndiye aliyekufanya wewe uwepo. Asubuhi ya leo nahubiri nguvu iliyo katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nasema liko jina la Yesu lipitalo majina yote. Ndio hilo tunalihubiri, ndio hilo tunalitangaza. We are here just to make Jesus famous. And when you believe, hiyo nguvu ya Mungu itaingia katika maisha yako. Mamlaka, usultani wote unasujudu kwa hilo jina. Uhitaji kuwa na mashaka, mtu wa Mungu. Unahitaji nguvu ya kutawala, ya kumiliki, ya kuteka. Na asubuhi ya leo Bwana amenituma mahali hapa nikwambie, yeye aliyevitengeneza vitu vyote hivi, aliyekutengeneza wewe, aliyenitengeneza mimi, ni Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa, anastahili kuheshimiwa. Wewe utakapochagua leo kumkubali katika maisha yako, na wengine anasema oh, mimi siwezi kuokoka kwa sababu naona kuna watu wengine wanakosea. Jina, nguvu ikiingia ndani yako inakuwezesha kusamehe, inakuwezesha kutoka kwenye dhambi, inakuwezesha kufanya biashara, inakuwezesha kuwa na akili ya kiungu. Na ndiyo lengo la Mungu kunileta hapa asubuhi ya leo, ili niweze kuomba na wewe, nitiishe, ninyamazishe usultani, falme na mamlaka zote zipige magoti kwa jina la Yesu. Kama unasema nimeelewa nabii, wacha niombe na wewe. Wewe ambaye unamtaka huyo Yesu, unaweza kusema maneno haya: Baba, asante kwa muujiza wa wokovu, asante kwa muujiza wa uponyaji wa magonjwa, asante ulitukirimia jina lenye nguvu, lenye uweza, lenye mamlaka. Ponya mama huyu, ponya baba huyu, okoa hiyo roho katika jina la Yesu. Kafanikiwe kwenye kazi ya mikono yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwa watu waliokukataa. Kila goti litapigwa, watarudi, wasamehe. Shalom, shalom.